Hiyo ndoa ambayo wameifanya wao, hiyo ndoa ni ya bure, ni ya udanganyifu, ufisadi. Na pia jina lako Raila litazungumzwa vibaya na watu kama vile anavyozungumzwa Ruto. Haitafika popote. Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, ni mkazi wa Changamwe, ni mkuzwa wa Changamwe, ni mzeeka wa Changamwe. Mimi kusema kweli, muungano wa nusu mkate, huo muungano ni urongo, ni ujanja na ni ukorofi. Bwana Raila, wewe hujihurumii. Ulisimama urais, huyo huyo Ruto akakuibia kura. Kisha huyo huyo Ruto leo hii amekudanganya, hata amekupeleka wapi? Zile pesa alizokupelekea kule kwa kutafuta ninino uongozi, zile pesa si za Ruto, zile pesa ni za mwananchi wa Kenya. Ni kitu gani kimekudanganya urudi kwa Ruto? Ama ni ile nusu mkate ndio imekurudisha kwa Ruto? Kiongozi yoyote hawezi kuwa na njia panda, wala hawezi kuwa mwenye tamaa. Sisi tulikuwa twakungoja usimame tukupe kura maradufu ya zile ulizopawa. Na sasa angalia hivi unaenda kuanguka na Raila. Manake Wajaluo wamekasirika. Wajaluo sio wote wanakuunga mkono. Wajaluo wamekataa kufuatana na Ruto. Wanasema hawawezi kuenda na chama ambacho wanateseka, hata pesa hazitoshi mikononi mwao. Kwa hivyo nakuomba Mheshimiwa Bwana Raila Odinga, hebu haya maneno yangu asikize kwa makini. Hapo uliona majivu ukasema ni majivu, lakini umekanyaga makaa. Hakuna kitu kitaenda hapo. Hata huna ujanja wowote utakaofanya umpitishe Ruto. Huna. Kwa sababu matendo ya Ruto ni magumu. Matendo ya Ruto hayaeleweki. Watu wanapata tabu, vijana hawaandikwi kazi. Nyinyi wakubwa mnachukua watu wenu mkiandika kazi. Sisi watu wadogo ambao hatujulikani, watoto wetu wanahangaika. Kwa hivyo Kenya imekuwa mbaya, mbaya, mbaya zaidi. Kwa hivyo nakuomba Bwana Raila, kama inawezekana urudi chama chako cha ODM na ushirikiane na watu wako wa ODM na vyama vingine vitakuunga mkono. Lakini hayo uliofanya si sawa. Unahangaisha kabila yako. Kabila yako haina msimamo, kabila yako inaonekana haina maana, kwa sababu unawafanya kama watoto wadogo. Saa zote wakikuita baba, baba. Utaitwa baba paka wapi? Baba ambaye huna manufaa, baba huna mapato, eh? Kwa hivyo mimi maoni yangu naona huyo kabunuwasi Ruto aliyekudanganya, achana naye, hamtakwenda popote, hautakwenda na Ruto popote. Mimi nakwambia rudi kwa ODM. ODM wanakungojea, ODM wanakuhitaji. Unagawanya viongozi wa serikali mara mbili, manake hawatakubali kumfata Ruto na hali wao ni wa ODM. Hawawezi kukubali kirahisi hivyo. Kwa hivyo mimi sina la kusema zaidi, mimi la kusema ni kukuhimiza urudi ODM.
Hii ndoa ionaje hii ndoa?
Hiyo ndoa ambayo wameifanya wao, hiyo ndoa ni ya bure, ni ya udanganyifu, ufisadi. Na pia jina lako Raila litazungumzwa vibaya na watu kama vile anavyozungumzwa Ruto. Haitafika popote.
Labda kwa saizi labda ambao wanasema wamesaini huu mkataba wa kuungana. Labda Ruto aungana rasmi na Raila. Je, italeta manufaa yoyote kweli?
Hiyo haitaleta manufaa yoyote, kwa sababu una tamaa, watu wako, kabila yako inachukuliwa na wekwa serikalini kwa wingi. Lakini hiyo si hoja. Hiyo si hoja, ni kipindi. Wakati kipindi kikiisha, wote watakuwa nje. Na alafu kisha kama hakuna matunda, wewe utafanyaje?
Na Watu ambao wanashabikia huo muungano, je, wanaona manufaa kweli ama wanaenda tu na upepo?
Wale ambao wanashabikia muungano wanashabikia ukabila. Ukabila ndio unashabikiwa. Kama vile watu wanasema Wajaluo wa ninino wa Homa Bay, hao ndio Wajaluo wanaomuunga Raila mkono. Hao Wajaluo sio Wajaluo peke yao kwamba wanamuunga mkono ninino Raila. Kuna Wajaluo wengi ambao walikuwa wako tayari kupiga kura, wampigie Raila kwa uchungu vile ameanguka huko uzunguni. Wangekuwa wamempigia hata sisi ambao hatuko uzunguni, hatuko Ujaluoni, tungelikupigia kura Raila. Kwa hivyo alikudanganya, aliona utamtilia kitunguu saumu huyo aanguke vibaya sana, ndio akakuvuta na maneno matamu na imani nyingi, na huo wote ni uongo.
Ukimaliza labda ongea kitu kwa Ruto na Raila wote pamoja kwa ujumla tu labda. Waweza mwambia nini Ruto sasa hivi? Labda waweza mwambia nini Raila sasa hivi?
Mimi nikimaliza la mwisho na kuambia Bwana Raila kuenda kule ng'ambo na kupelekwa huko ng'ambo na Ruto kujifanya amekusimamia, ilikuwa ni lazima akusimamie, manake umetoka Kenya. Hiyo ilikuwa ni lazima, yeye ndio kiongozi wa Kenya, lazima akufuatizie. Na pesa zilizotumika ukiwa huko zilikuwa sizo za Ruto, zilikuwa ni za serikali ambayo ilikuwa ni mali ya mwananchi. Na kwa nini umewakasirisha wananchi?
Na Ruto.
Ruto, na kuomba ikiwezekana ujaribu kubadilisha miondoko, ujaribu kubadilisha mienendo. Angalia, ulisema kuna pesa za hospitali zitasaidia wagonjwa hospitali. Wagonjwa wanapata tabu, wanahangaika, pesa ni nyingi, pesa haziwezekani, mambo yamekuwa magumu. Yataka kila kitu ambacho kimezidi ukiregeshe chini.